Ukiona mtu anafanya huduma, watu wawili, let's say mimi na Shampuzy tunafanya huduma na ni ya Yesu Kristo na tunashindwa ku invite each other, then hakuna Yesu hapo.
Kuna huduma hapo kabisa.
Hakuna Yesu, hakuna huduma, hakuna Roho Mtakatifu. Mali unaweka feelings, unaweka emotions pali bala imani ndo ifanye kazi, ati huyu msee simlike, huyu msee anibambi, huyu msee simfeel, inamaanisha umeenda kwa hiyo huduma na mwili. So wewe ukiimba huko, ukidance, ukifanya kila kitu, hiyo ni mwili, hakuna Yesu hapo.
So ni kuchokesha tu
Au umeenda kujichokesha, kupiga aerobics, upige makofi na dunia, upate sifa zako.
free photoshoot.
Alafu isemekane wow, ile group walifanya poa, walikuwa na ka road show, ile group walikuwa si Buntwani, ile group walikuwa sijui wapi. Hakuna Yesu hapo bro. Haifai wewe ni gospel artist na bado unaenda kujimix na mangoma huko na wase wengine wenye si wa gospel. Kuna swali, wewe ni gospel artist, umeingia hapo kufanya music na watu wenye hawajaokoka. By the time umemalizana na hao, wangapi wameokoka?
Kwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawaida kila siku za wiki tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire pia hapa ndani. Na leo hii nimepata nafasi nyingine nzuri sana, nafasi safi sana kuzungumza na ndugu yangu, one of an amazing brother, one of an amazing mentor, Mr. Tony ambaye ni mtumishi wa Mungu ama mchungaji wa Community Chapel Malindi. Nataka tuzungumzie mengi zaidi kuhusiana na huduma na sana sana pia na sanaa ya Malindi. Tuone inaendeleaje na imefikia wapi, na je, kwa sababu ni watu ambao wako wanaona zaidi yetu, watatuambiaje kuhusiana na huu mziki na sanaa ya Malindi? Inakuwaje?
Ah, fit sana bro.
Bwana asifiwe.
Amen bro. Hallelujah.
Sifai kusalimia, inakuwaje?
No, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa?
Eh.
Sio heshima, si kukosea heshima.
Ah, hapana, hapana. No, nothing changes. Mimi ni yule yule. Mimi ni Tony tu.
Okay.
Eh, ni vile tu responsibility imechange kidogo but I'm still Tony.
Lakini kwa salamu nadhani mtu akikwambia inakuwaje, mambo vipi, is there a problem there ama ni sawa pia ni salamu tu?
Ah, iko sawa, iko sawa. Alafu furthermore mimi I relate well na vijana. Mi ni young, mi si mzee sana. I'm just 41. 41 si mzee sana, si ndio?
Sio mbali sana. Ni millennial.
Kabisa. Karibu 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 niingie side nyingine ya ni Gen X eh? Lakini thank God niko millennial.
By the way, lakini millennial na Gen Z karibu wana tabia the same the same. Ndio maana wanasikizana sana.
Ah, si ndio, si ndio. Gen Z wana learn from sisi millennial. Ile mahali sisi tulilemewa kufanya au wanafanya, na pale pia tuliwafunza wanaendelea tu kabisa.
Okay. Shughuli zimekuwa zikiendaje? It's been long, nadhani tumeonana nadhani last year ndo tumekaa pamoja tukapiga story. Kando na hiyo mbio nyingi, shughuli nyingi, how have you been?
Ah, niko sawa, nashukuru Mungu. First of all I thank God. Family life kidogo imenishika pia. I also thank God kuna kazi pia nafanya as a teacher huku Sandpiper International School na pia sahii next month tarehe 22 hivi tutakuwa tunasema tuko one year tangu church plant ya CCM Community Chapel Malindi ianze. So family, kazi na huduma imeni keep a little bit busy but niko tu.
Oh, huko huko tu.
Wewe naona una grow, muku follow na kufollow mtu wangu. Naona Mungu anakufungulia mipaka kila mahali na tunamshukuru sana.
Shukran sana na napenda sana nasikia ni inspiring sana kusikia kwamba unatufollow na unatusupport. Wewe ni shabiki wetu sugu.
Ai, kabisa kabisa kabisa.
Inapendeza sana. Thank you so much, man.
Hakuna content unawekaga siangalie, lazima niangalie kabisa.
Okay. Thank you so much. Huduma iko vipi?
Ah, huduma iko sawa. Kuna changamoto mingi sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kanisa ni ya Yesu Kristo na ni Mungu ako in charge, Mungu ako in control. So hatumii nguvu yetu, hatumii akili yetu, hatumii ujuzi. Ni kumwachia tu Roho Mtakatifu na yeye atuongoza tu. So naweza sema huduma imekuwa sawa, Mungu amekuwa mwaminifu sana. Tunajifunza mambo mingi sana na yeah, tunashukuru sana.
Kwa huduma hapa umesema iko vizuri na tumekuwa tukiona kwenye kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukiviona sana vikiendelea huku Malindi, Kilifi na hata Kenya nzima kuhusiana na mambo na gospel na injili. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vimesumbua watu wengi sana. Kuna visa vimekuwa vimekuja, tumekuwa tukiona kwenye mitandao sana. Lakini of late kuna vitu ambavyo tumekuwa tukiviona vikihappen, na kuna post nikaweka juzi kuhusiana na wasanii fulani ambao ni wa injili walikuja wakafanya kazi na msanii ama na wasanii ambao ni wa secular. Na nikawa nimeweka swali kwamba kuuliza, je, unadhani ni vizuri msanii wa injili kufanya kazi ama kufanya mziki hasa wimbo na wasanii wa upande ule mwingine? Kukawa kuna comment nyingi sana kwamba giza na nuru hakuna siku zitakamatana ama zitakuja kuwa pamoja. Mpaka kama ni mwangaza ni mwangaza, ni giza ni giza. Na kuna verse uliweka pale, kuna comment uliweka pale kubwa sana. Unadhani ni sahihi kwa wasanii ama kwa watu wote wa injili kufanya kazi kama ni nyimbo kushirikiana na wasanii wa secular?
Okay, let me start nikisema kwa wale wasanii wote tuko nao Malindi, uwe wewe ni wa Kikristo, uwe wewe ni wa secular, hizi gift, hizi talent, kama si Mwenyezi Mungu hakuna mtu angekuwa nazo. Unaona? Ni vile sasa kuna wale wenye wameelewa ya kwamba bila Mwenyezi Mungu hawangekuwa na hiyo talent, hawangekuwa na hiyo gift. Na ndio maana hao baada ya Yesu Kristo kuingia ndani ya maisha yao wakaamua kutumia hiyo gift na hiyo talent, hiyo kipawa kumsifu Yesu Kristo. So ukiniuliza vizuri, mimi sidhani ni vizuri, haifai. Haifai wewe ni gospel artist na bado unaenda kujimix na mangoma huko na wase wengine wenye si wa gospel. Na hiyo ngoma mnaimba ni gospel kweli? Tuanzie kwanza hapo. Because mimi sahii nafanya kazi kama mwalimu, but every single thing mi nafanya, every single thing, Colossians 3:23 inaniambia everything that I do, I do it with all my heart. Okay? Knowing that I am doing it unto the Lord and not to men. So inamaanisha nikiwa nafunza, I am the light of the world, I am the salt of the earth. I must be an example of Jesus Christ. Even my own students, how do I prove to them or show them that mimi ni mtu mwenye anafuata maadili ya Yesu Kristo? Vile nawafunza, lazima niwe na patience na hao, lazima niwe kind towards them, lazima ni stand out in the way I am doing things, the way I'm dealing with parents. I cannot be somebody who is very impatient. Utapata mzazi mwingine pengine kuna hasira, akuja akanipigia kelele, mimi nafaa kudeal na yeye aje with love. Pale nje kwa community, kwa neighborhood yangu, there's a way I'm supposed to carry out myself. Pale kanisani, nikiwa ndani ya tuktuk, nikiwa juu ya motorbike, nikiwa niko wapi, ndugu yangu, lazima mimi niwe an example of Jesus Christ. I must point people to Jesus through my actions before what I say. Now back to mambo ya secular na mambo ya gospel. Nina swali, wewe ni gospel artist. Yesu alikuwa anaingia katikati ya watu wenye hawajaokoka, lakini akitoka hapo alikuwa anawacha impact. Ungesikia mtu alikuwa kahaba, Yesu akapiga story na yeye, kahaba akaokoka, akaenda akameet watu wengine through huyu kahaba mwenye Yesu mwenye amembariki. Mungu angetumia huyo kahaba pia watu wengine waokoke. Niko na swali, wewe ni gospel artist, umeingia hapo kufanya music na watu wenye hawajaokoka. By the time umemalizana na hao, wangapi wameokoka? Ama ni anguka nao tu, ni anguka nayo, na akitoka hapo life ni the same. Anatoka hapo enda kunywa tei, anatoka hapo enda kwa life ingine haifai. Inafaa kama unajua unafanya ngoma na hawa wasee, because unafanya ngoma na hao, are you doing the music as the light of the world, the salt of the earth, or ni kujibamba tu? So if you're doing music na hawa watu wa secular na mnajibamba tu, then you've missed it, you've lost it. You understand?
Kanisa is not for watu wenye wameokoka peke yao, ni ya kila mtu. Kanisa watu wakiingia, tunaombaga sana by the grace of God. Huyu mtu ameingia kanisa, by the time anatoka, maisha yake haifai kuwa the same. Bwana Yesu asifiwe. Mi nikipata chance, mi napenda ku preach through basketball, through football, through fitness, sports. Mi huomba tu nikiingia mahali, as we are having fun and playing basketball, kuna mtu atauliza enyewe, huyu Tony ni nini hiyo ako nayo sisi hatuna? Then hiyo ni chance yangu ya kumwambia niko na Yesu, niko na Roho Mtakatifu. That is my chance to preach the gospel of Jesus Christ to these people. Lakini nishie place, nijibambe, anguka nayo, tujibambe, tupige masama, life itubambe, nishie home hivyo. Man, I have wasted time. In fact, it's absolute rubbish, if I may use a very strong term. So mimi ukiniuliza kama mtu ni gospel artist na anaenda kufanya ngoma na watu wa secular, niko na swali. By the time wamefanya hiyo ngoma, hawa watu wamemsikia Yesu Kristo, wamemwona Yesu Kristo, Roho Mtakatifu amewaconvict hawa watu? Kama mlijibamba na ni flesh na ni mwili tu mkabamba, bro, hiyo ni blunder, hiyo ni blunder. Lakini pia understand pia hivi, mimi siingilii watu wa secular, please, sitaki mtu ani misunderstand. Watu wa secular, mimi hiyo music wanafanya au waendelee, hizo video zao waendelee, na in fact ukweli ya Mungu ni kwamba ni Mungu amewafikisha pali wako, unaelewa? Juu Mungu akaamua kuwazimia pumzi, watalala tu. The reason why wako alive, God is giving them time. Even through you right now, as they are watching this, I am asking them, they should consider that it is Jesus Christ who died for them on the cross. The gifts and the talents that they have, if they use them for the glory of God, they stand to benefit. One, you stand to inherit the kingdom of heaven. You stand to walk in the blessings of God. You stand to walk in the favor of God. Bible inaambia, when you draw near to Jesus, draw near to God, he draws near to you. Unaelewa what I'm saying? So huyu mwenye ako kwa secular, mwenye anaplay ngoma, anadu usanii, anafanya hiyo yote, that is okay. Mi simwingili na aendelee. By the in fact yeye aendelee. Mi ningependa tu asikasirike na tumi nasema, aichukulie kwa upendo, aelewe ya kwamba hata yeye hafai kukubali mtu wenye wa gospel akuje kuimba naye. Anafaa kuambia mtu wa gospel, tafadhali, mimi ni wa secular, enda uimbe gospel mahali gospel inaimbwa. Unaelewa? Na kama ni gospel artist ameenda mahali, si kuperform, I don't call it kuperform, ni kuminister. Ameenda kuminister. Wacha minister. And by the time ako done with that ministry, people have actually felt the presence of the King of Kings and the Lord of Lords in that ministration. Lakini umeenda ukaruka, ukasweat, ukapiga masama, uko na maluku, alafu ukimaliza, oh, my social media handle, ingia Facebook, ingia Instagram, it is you, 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 and there's no Jesus. Then kuna shida. Yeah.
Kumekuwa na hii story ya vita mitandaoni, competition ya uongozi bara, unakuta pia kando na uongozi unakuta kumekuwa na hii competition kwamba wasanii fulani wako na mrengo wao kwamba sisi tukitaka kuweka events tunaenda huku tunaanda event yetu, hatuiti wale wasanii wengine wa gospel, wale wakiwa na events, yani kumekuwa hakuna unity. What do you think about your unity ya wasanii wa gospel? Do you think hapo kuna kitu wanakosea kwa sababu kuja kuwa na unity events, wanafanya events zao, hawa wanafanya events zao? Ungeongelea nini kuhusiana na hiyo unity ya wasanii sana sana wa Injili?
Ukiona mtu anafanya huduma, watu wawili, let's say mimi na Shampuzy tunafanya huduma na ni ya Yesu Kristo, na tunashindwa ku invite each other, then hakuna Yesu hapo.
Kuna huduma hapo kabisa.
Hakuna Yesu, hakuna huduma, hakuna Roho Mtakatifu. Mali unaweka feelings, unaweka emotions pali bala imani ndo ifanye kazi, ati huyu msee simlike, huyu msee anibambi, huyu msee simfeel, inamaanisha umeenda kwa hiyo huduma na mwili. So wewe ukiimba huko, ukidance, ukifanya kila kitu, hiyo ni mwili, hakuna Yesu hapo.
So ni kuchokesha tu
Au umeenda kujichokesha, kupiga aerobics, upige makofi na dunia, upate sifa zako.
free photoshoot.
Alafu isemekane wow, ile group walifanya poa, walikuwa na ka road show, ile group walikuwa si Buntwani, ile group walikuwa sijui wapi. Hakuna Yesu hapo bro. Mahali kuna Yesu, Yesu alikuwa anafungua milango, kujeni. Mimi najua Roho Mtakatifu anagonga roho ya binadamu, anagonga. Ni mioyo ama ni roho? Nisaidie. Kiswahili kidogo anipiga chenga.
Ni mioyo.
Ni mioyo. Roho Mtakatifu ana knock kwa yule mwenye ako willing. Okay? Kufungua. Roho Mtakatifu aingie ndani. Yesu Kristo aingie ndani. Opportunity uko nayo ya kuserve Mungu. Wewe Mkristo haufai kubagua watu wengine. In fact, watu wa gospel wanafaa kuinvite secular artist kwa events zao. Si hadi secular artist aperform, ngoja kwanza akae chini, Bwana asifiwe, aelewe ni kwa nini huyu msanii anafanya gospel. And as the msanii anafanya gospel by the grace of God, ni Roho Mtakatifu wanaokoa watu. Bwana Yesu asifiwe. Anagusa mioyo ya watu, then unasikia, ah, hii imenigusa sana. Then you run to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe umeokoka na utaki mimi nikuje kwa event yako, ati uko na cheo na uko na cheo, na kuambia roho safi ni mwili inawa lead. It is not the Holy Spirit. I have not seen where the Holy Spirit anakuambia ati huyu Shampuzy asikuje show yako na huyu asikuje show yako. First of all, who saved you? It is Jesus Christ. Ni kama mtu ati huyu ni pastor na huyu ni pastor, ati huyu aweze kuja kanisa yangu. Si kanisa yako. Kanisa si ya binadamu, kanisa ni ya Yesu Kristo. Kanisa haina mwenyewe. Wewe unafanya gospel, hiyo wimbo hata si yako. Na alikupatia inspiration, unless kama inspiration ilikuwa ni mwili. Unajua kuna gospel songs zingine ni mwili imeinspire, but kuna ile ni Roho Mtakatifu amekuinspire. The Holy Spirit will want to minister to everyone, to a prostitute, to a drug dealer, to a born-again Christian, to the old, to the young, to the confused, to the sane, to everyone. The Bible says our God is not a respecter of persons. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asije akajidanganya kuwa yeye amesimama sana kushinda wengine. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen. Kuna huu bishop, ni mchungaji gani huyu wa kike ambaye ni wa Nairobi? Nikumbushe Esther. Anaitwa Pastor nani?
Kanyari.
Natasha.
Natasha.
Ni bishop, nadhani ni bishop, ni Reverend Natasha. Juzi kuna comment alisema kwamba haizi ruhusu ama anashauri wasichana, kama wewe msichana wa Kikristo, msichana ambaye ameokoka haizi ruhusu kufungisha ndoa ama haizi taka kuona na ama haungi mkono kuona ndoa za wasanii watoto wa kike ambao ni Wakristo kufanya ama kuolewa na watu ambao hawajaokoka. Nadhani natakiwa hiyo hivyo pia.
Mtu mwenye hajaokoka kuoa
Kama msichana, labda wewe msichana una msichana wako, unaweza ruhusu labda aolewe na mtu ambaye hajaokoka?
azi. Hayo si poa. In fact, hata hiyo si kitu ya kudiscuss. Nikuulize swali bro, nikuulize swali. Nikuulize swali. Acha niulize.
Uliza mashabiki.
Mashabiki munisikize. Waangalie Waarabu na Wahindi. Umeona Mwarabu na mtu mwingine si Mwarabu akioana?
Ngumu sana.
Umeona Muhindi na mtu mwingine si Muhindi akioana? Niulize, mbona watu wanataka kuleta mchezo na mambo ya uokovu? Light and darkness have no place to meet. Either wewe ni mtu wa giza ama wewe ni wa nuru. Bro, acha nikwambie ukweli ya Mungu. Let's say saizi, let's say wewe ni dem, wewe si dem. Let's say wewe ni dem.
Mimi sio demu lakini.
Let's say wewe ni dem na mimi ni boys, si ndio? Wewe hujaokoka, mimi nimeokoka. Kuna ile mahitaji wewe uko nayo na mimi niko nayo. Kuna mara mingi hazitapatana, si ndio? Wewe pengine utakwenda dunda, mimi nitakwenda kesha, si ndio? Wewe pengine kuna event ya afternoon Sunday, wasema wanajibamba, majaba, matei, kuna bash, kuna nini. Mimi nataka kwenda kurelax fellowship na watu wangu. Wewe pengine, okay, utakwenda kamali upige story za Gen Z, upige story ya Raila na Ruto na vile kunaenda. Mimi nataka kwenda kukaa chini mahali nifanye praise and worship. Mtu wangu, una vile tupatani? Pengine wewe kuna mastori ungetaka tupige na wewe na mimi nasikia ninyamaze nisikie vile Roho Mtakatifu aniambia. Hebu angalia vile tuko different. So niambie vile tutaoana na wewe. Kwa hiyo nyumba tutakaaje?
Kwa noma.
Tutaumana na meno. Utanilima kwa nyumba ya bure tu na mimi ndakulima. Kwa sababu gani? Hatupatani. That is why unapata watu wengine wenye wameokoka, ukimix na mtu hajaokoka, kwa kweli huyu mwenye hajaokoka ana nguvu ya kukuvuta kwa dunia. Ukiwa juu ya ukuta, na mwingine ako chini ya ukuta. Ni nani ako na possibility ya kuvuta mwingine chini? Mwenye ako juu ameokoka kwa juu ya ukuta, mwenye hajaokoka ako chini. Ni nani ako na nguvu mingi ya kuvuta mwingine chini? Mwenye ako chini, wewe uko juu, unataka kumvuta yeye, atakuvuta chini. Na sikudanganyi, watu wengi wameingia kwa hii deception. Unasikia demo, "Oh, ningejua singeolewa na huyu msee," na uliambiwa huyu msee hajaokoka. Understand values zake si za kibibilia. Mbona unaolewa na mtu mwenye hajaokoka na wewe umeokoka? Kidogo unasikia, oh, watu wana divorce. Hawa divorce juu ya kitu kingine, aliingia kimwili, hakuingia kiroho. Sisi watu wa kanisa, watu wenye tumeokoka, we are being led by the Holy Spirit. Wewe uliingia kwa ndoa juu dem ni mrembo, juu dem ako na miguu, juu dem ako na mahaga. Shauri yako. We ingia tu hapo ndani, unafuata vitu haziko. Angaliaga mtu anafuata roho gani? Ni roho yule mtakatifu ama roho mtaka kitu? Ushaelewa?
Roho Mtakatifu kitu ama Roho Mtakatifu.
Ndio hiyo sasa.
Ukizungumzia hilo swala, kuna hii story pia, story ambayo imekuwa ikisumbua ama ikitrend. Hii story ya Size 8 na DJ Mo. Wale ni watu ambao mwanzo tukiangalia Size 8 ni mtu ambaye amekuwa kwa ministry. Tumekuwa tukimwangalia, amekuwa ni watu amekuwa ni pastor na ni watu ambao wanafaa kutumenta sisi ama wanafaa kutuinspire sisi ama vijana, watu ambao wako kule ambao wanataka kuingia kwa relation na wakasema hawataki nini kuwa pamoja.
Ni pastor, ni pastor.
Kukawa kuna story kwamba inaweza kuwa ni kiki, inaweza kuwa ni kweli, lakini imefanya watu wawe confused kwamba je, hata watumishi wa Mungu je, wanafaa kutupatia nini gani? Kwa sababu sisi ambao tuko huku juu tujue tufanyeje. Hiyo issue pia uliona, pia unaizungumziaje kuona watumishi wa Mungu pia wanafanya kitu kama hicho?
Mimi ningependa bala nizungumzie hao, acha nisiwazungumzie sana hao. Mimi ningependa niseme hivi, kama uko na nia ya kuoa na kuolewa, make sure uko na a very strong best couple na best lady. Okay? You need to have a couple. Okay? Have a best man, have a best man and a best lady. Have a best couple who will stand with you. Mara mingi watu hufanya harusi hivi, wanafanya harusi hivi. Nataka kufanya wedding, let me get ule boy anakaa poa, ule dem anakaa poa, kwa picha atakaa fiti sana. That's a mistake. Tafuta watu wenye watatembea na nyinyi before mfanye harusi. Siku ya harusi wako na nyinyi, baada ya harusi ile siku Mungu atawabariki, dem apate, Bwana sifiwe, apate kamimba hivi, watakuwa hapo. Ikifika siku ya kwenda hosi, 9 months imefika, wako hapo. Ikifika wakati maybe mumesota, mko na ka issue, wako hapo. Mkiwa mna kashida, mnavurugana, wako hapo. Na hao wako hapo ku make sure wanawatembeza kwa njia ya kibibilia ya kuwasaidia vile mutasimama. By the way, mambo ya divorce na Biblia haipatani. Bwana sifiwe. So that is why mimi ninge encourage young people who want to get into marriage. The truth is, hata leo watu wengi wa kanisa wanafanya divorce. Kwa sababu gani? Waliingia kwa marriage bila kuwa na hawa watu wawili wa kutembea na hao. Alafu jambo la pili sasa, kwa very important to have, there's something called
Prima.
premarital counseling, kabla muingie kwa ndoa. Uzuri pia Malindi kuna very good pastors, very strong pastors, very strong churches. Kanisa haifai kukubali watu wafanye ndoa kama hawajafanya prima. Hii prima ni muhimu kwa sababu gani? Munafunzwa vile kuishi kwa ndoa. Mwanaume unafunzwa vile Biblia inasema mwanaume anafaa kumpenda mke wake, na mke anafunzwa vile yeye anafaa pia kunyenyekea, na Biblia pia inafunza pia nyinyi wawili mnafaa kunyenyekea to one another. Isiwe ati wewe ni bibi yangu nyenyekea, wewe ni bwanangu nipende. Hapana, haikuwagi hivyo. Look at the Bible very well. The Bible is very practical and it's very clear. Watu wengi wenye wamefanya prima based on the Bible scriptures na wako na watu wawili wanasimama na hao, best couple, that's a best man and a best lady. Trust me, marriages zao zimeenda mbali. Mi naongea kitu nimeona marafiki zangu wengine wako 15 years, 20 years, 25 years, watakwambia hadi leo wako na best couple wao. Best couple wanawakumbusha, kumbukeni prima mulilearn kuhusu hii, mnakumbuka? Eh. But wengi wameingia marriage na Ile kifua na kujua na my feelings na my emotions. Oh, ride or die, you are mine for life. I don't care what they say, I love you my baby. Mnaingia tu, after 2 months mnaachana. Lakini watu wenye wanaingia na understanding, wanaingia na vision. I will repeat, have a very strong base couple. Number 2, watu wafanye premarital counseling. Kwa Size 8 na DJ Mo sitaongea juu yao, mimi nawaombea Mungu awasaidie warudiane, na kama ni kiki pia it is well. I cannot discuss mambo ya kiki, mimi si msanii, mimi sijui hiyo, but tunawaombea.
Ila unaunga mkono kuona watu kama watumishi wa Mungu hatujui kama ni kiki, lakini kama ni kiki, do you support that? Labda wase watumishi wa Mungu kutumia njia kama hiyo, example kama ya marriage, like kama kutafuta kiki.
Hiyo ni makosa, ni makosa kubwa sana, because kwa wale wenye wanawafollow, kuna followers wao wakiwaangalia, utapata unfortunately hawa ma celebrity wengi wao wanga understand the weight of every action that wanafanya. Malindi hapo utasikia gospel artist ameacha gospel ameenda kwa dunia. Kwa sababu gani? Ati Bahati ni role model, na mwingine, sorry nimetaja hiyo jina, na wengine na wengine ni role model. Unafuata mtu vile amefanya mpaka una dress kama yeye, wewe uelewi mbona mtu alifanya hivyo. Salvation is personal. Lakini hawa wasanii Mungu amewabariki kwa pale juu ni ma celebrity and they are doing those kikis. In my opinion, hiyo ni mambo ya kimwili na haifai. Lakini pia sitaki kuwa judge. Hiyo kiki mingi hiyo imeangusha watu wengi sana, ime destroy so many young people. Mimi naangalia, naongea juu ya Gen Z na millennials wengi wameumizwa sana na hii upuzi ya kiki kiki, because wewe ni msanii umeokoka, wewe ni celebrity. Kuna watu hata ukijoke, joke zako wanachukua seriously. That is why be very careful with your jokes. You understand? Make sure ma jokes zako pia jaribu zikuwe pia na scripture hapo ndani.
Kuna wengine wanachukulia serious sana.
Bwana asifiwe. Kweli.
Okay, napenda sana.
Yeah.
Tumechukua time sana. Tutakutafuta pia tupigie story nyingi sana. Kuna story nataka tuzungumzie, lakini tutafuta muda tukae chini tuzungumze. Community Chapel Malindi tunaweza fikaje? Mtu akitaka pia ushauri, akitaka kuja kutembea, pia kuja kuwa na service na wewe, anawapataje?
Community Chapel Malindi iko hapo Sandpiper. Tunakuanga hapo Sandpiper hapo kwa hall every Sunday kutoka from 10 o'clock to 12 noon.
Okay.
2 hours.
Oh, two hours.
2 hours unaona na service. Kuna praise and worship, kuna wakati wa kidogo ma announcement, then kuna wakati wa giving, then we have something called talk talk. Talk talk ni ile tunakaa chini na tunachambua Biblia na tunatry kui contextualize kwa what is happening today. Then after that tuko na the word itself. After that tuko na refreshments. Sisi tuna believe after every service lazima pia we break bread together. So even that is in fact scripture in the Bible. Yeah.
So service umesema ni 10 to 12.
10 to 12, yes. Yes.
Na weekdays ama kuna service labda zingine ama ni?
Kwa sasa weekdays tunakuwaga na on Wednesday tunakuwaga na prayer service iko aina mbili. Kuna kwa wale hawawezi patikana tunaifanyanga virtually. So again, talk talk, we call it talk talk. We are discussing the word of God na tunai break down again, tunai contextualize to what is happening today. Na kuna wengine kuja kwangu pale La Malindina. So some people come to our house pale La Malindina Flats, but watu wengine wenye hawawezi juu ya kazi na kitu kama hiyo, we meet to discuss the same scripture, the same Bible. We do it virtually. So nobody has an excuse not to attend or to be part of it. And we have seen the Lord doing great things. We have seen testimonies. People are actually so blessed. Personally, together with my wife and my family, we are so blessed to see what God is doing in the lives of our members and even some people who are just connected to us in one way or another. We are actually blessed the Lord so much.
Okay.
Yeah.
Thank you so much for giving us this opportunity, this chance to have an conversation with you.
Amen.
Thank you so much.
Amen. Barikiwa.
Nimeshukuru sana.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Thank you, bro. God bless you.
Thank you for the blessing.
Hallelujah.
Yep.
Amen.
Bana, tumepiga baadhi ya mazungumzo mawili matatu na one of an amazing brother, Mr. Tony, na tumezungumzia tu kwa uchache tu kuhusiana na sanaa na gospel, lakini tutakuwa tunatafuta pia muda tuzungumzie mambo mengi sana kwa sababu nadhani tunahitaji muda tuchambue. Lakini mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis na hii ni Shampuz Show. Asante sana kwa Esther Nyambu kuhakikisha kwamba picha sauti inakufikia. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, popote, na make sure una subscribe na una share.